Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu kwako, ikiwa Yesu yuko chomboni, hofu yako ya nini? Mashaka yako yanatoka wapi? Kwa sababu uliye naye kwenye chombo, yeye ndiye mtuliza bahari, ndiye mtuliza dhoruba. Wanafunzi walikuwa wamepanda pamoja na Yesu kwenye chombo. Dhoruba ilipokuja, wakaenda wakamwamsha. Walipomwamsha, akawauliza, enyi wenye imani haba, enyi wenye hofu, kwa nini mna hofu? Akatuliza bahari, bahari ikatulia. Ukiwa na Yesu huhitaji kuwa na mashaka, huhitaji kuwa na hofu. Dhoruba ikija, yeye anaweza akatuliza. Yeye ndiye mtuliza mawimbi, yeye ndiyo master ambaye uko naye kwenye chombo, ambaye uko naye ndani yako. Yeye ndiye anayetuliza dhoruba. Hata angekuja mawimbi makali, angekuja mawimbi mazito, yeye ana uwezo wa kuyatuliza mawimbi. Kwa ukiwa na Yesu, huhitaji kuwa na mashaka, huhitaji kuwa na hofu, kwa sababu yeye uliye naye ana uwezo wa kutuliza mawimbi. Hata yangekuja makubwa kwa kiwango gani, yaje kama mlima, lakini yeye ana uwezo wa kuyatuliza. Kwa hutakiwi kuwa na mashaka. Na changamoto kubwa ambayo watu inasababisha wapigwe, wauawe, wafe ni kwa sababu ya hofu. Na adui anajua hofu ni mlango, anautumia huo mlango kukuangamiza. Hebu jiamini, hebu uwe na imani na Mungu uliye naye. Sasa angalia, hata wale wanafunzi walipoenda kumwamsha Yesu, Yesu alipotuliza dhoruba, wakaanza kushangaa tena. Sasa huyu ni mtu wa namna gani ambaye hata upepo unamtii? Sasa najiuliza, walimwamsha wa nini wakati kumbe hawakujua kama ana uwezo wa kutuliza dhoruba? Kwa unaweza ukawa na Yesu lakini usijue kumbe Yesu anaweza akafanya mambo makubwa. Unaweza ukawa na Yesu lakini usimwamini kwamba anaweza akafanya. Lakini nataka nikutangazie na nataka nikutie moyo. Ukiwa na Yesu usiogope dhoruba. Acha dhoruba zije ili tumthibitishe Mungu tuliye naye. Acha dhoruba zije ili zione imani yetu juu ya Yesu tunayemwamini. Na Mungu atakuvusha na safari itakuwa salama. Just relax in Jesus name. Amen.